Tunaye hapa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo, tayari amefika katika studio hizi za Crown FM na bila shaka yapo mengi ambayo tutazungumza naye hapa. Msimu wa 23-24 umetamatika, sasa tunauendea msimu wa 24-25 na ni media kwanza kabisa kuzungumza na mtendaji mkuu wa bodi ya ligi kutuambia mipango yao kama bodi ya ligi, kwa sababu ni ligi bora ambayo hivi sasa yenye mvuto wa hali ya juu kwelikweli.
Naam. Tano.
Almas Kasongo, karibu sana kiongozi.
Karibu sana bwana.
Asante sana, nashukuru.
Kabisa.
Umeona vijana tupo hapa.
Nimeona vijana kwa kweli, very promising, very promising.
Ndio.
Mimi kwa niaba ya bodi na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, kwa kweli nawatakia kila laheri
Ndio.
Kabisa.
ya hii na define ukuaji
Ndio.
wa tasnia ya habari, lakini ukuaji pia wa tasnia ya mpira wa miguu.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kwa hiyo mimi nawatakia kila laheri, tupo pamoja na ndio maana leo nimekuwa sehemu ya hichi kitu.
Tunashukuru sana, na kabla tuko sasa hivi CEO, hii ni round table na tumezunguka meza.
Yeah. Sahihi. Sahihi kabisa.
Tusikie mengi zaidi kutoka kwako, lakini wakati huo, wakati unakuja, tulikuwa tunajadili kuhusiana na walimu wazawa, wachezaji wa nyumbani.
Yeah. Sahihi. Sahihi.
Labda tu kwa uchache nikuulize swali kwa sababu wewe ni mtendaji zaidi.
Sahihi.
Wachezaji wa kimataifa wanaongeza thamani ya ligi yetu kwa kiwango gani, na pengine wanaweza kuwa wanaumiza timu zetu za taifa?
Ni swali ambalo limekuwa na mijadala mingi, limekuwa na mitazamo mingi tofauti tofauti. Lakini sisi kwetu waendeshaji, wasimamizi, mara zote tumekuwa tukipokea zaidi kutoka kwa vilabu vyenyewe katika hiyo kanuni kuhusiana na wachezaji au wa kigeni. Sisi mara nyingi kwenye kutengeneza hiyo kanuni tumekuwa tukipokea zaidi kutoka kwa vilabu zaidi, kwa sababu wao ndio wahusika kwa takribani 98% kama sio 100. Kwa hiyo ukiviuliza vilabu hususan vile ambavyo vinashiriki mashindano yale ya kimataifa, yani jibu litakuwa yes over 100% kwamba wanaona ni wachezaji ambao wana mchango mkubwa katika kutengeneza mafanikio yao katika ushiriki wao wa hiyo michezo ya kimataifa.
Ndio.
Kwetu sisi tunatamani vijana wetu waweze kufanya vizuri zaidi ya wageni. Tunatamani hilo litokee. Tunatamani hilo litokee, na ndio maana unaweza ukaona shirikisho la mpira wa miguu katika maswala ambayo wanajaribu kuyasimamia, kuyazungumza, ni kuona namna gani ambavyo vilabu hivi tulivyokuwa navyo vinakuwa na hiyo mipango ya siku moja kuona namna gani ambavyo timu zetu zinaweza zikawa na first 11 ya Watanzania watupu, vijana wetu wa Kitanzania na vitu kama hivyo. Kwa hiyo siku zote tumekuwa ni waumini wa kuviambia vilabu viweze kuwa na mipango madhubuti katika hilo soka la vijana. Ndio njia pekee ambayo inaweza ikatufanya tuweze kutamani kuwa na wageni wengi ukilinganisha na vijana wetu wa Kitanzania. Lakini ukweli usiopingika, inaonekana hilo eneo kama vilabu vyetu bado hawajatia nguvu, hawajaweka mkazo ule tunaokusudia. Tunapambana nao ili siku moja tuone kwamba hilo eneo la vijana liwe linakidhi matarajio na matakwa ya Watanzania katika kuzalisha hao vijana ambao watakuja siku moja kuwa wachezaji wakubwa na kuweza kuvitumikia vilabu na timu zetu za taifa. Lakini toshe kusema kwamba Tanzania sio kisiwa. Tanzania sio kisiwa ni jambo ambalo lina mijadala katika nchi nyingi pia, hata hizo ambazo zimeendelea katika mpira, katika mpira wa miguu, Uingereza, Ujerumani, Spain, Italia pale. Yani ni mjadala mkubwa linapokuja hilo swala la wachezaji wazawa vs wachezaji wa kigeni katika hizo ligi zao zinazohusika. Mwaka 2006 mimi nilikuwa Uingereza. Miongoni mwa mjadala ambao ulikuwa umepamba sana moto ni huo kwamba wachezaji wa kigeni wamekuwa wengi katika Premier League. Kwa hiyo unajua Waingereza wakishikilia jambo lao waga wanalizungumza nini, Sky News saa 6, BBC saa 10, sijui ITV saa 12, sijui.
Lao kabisa.
Yani wakiwa na ajenda waga inakuwa ajenda kweli kweli. Walipoenda katika segment ya kuwauliza wachezaji wenyewe wa Kiingereza, nilipata kumsikia John Terry, nilipata kumsikia Lampard. Yeye John Terry katika kuchangia alisema kwamba mimi leo nimekuwa kapteni wa timu ya taifa, nimekuwa John Terry huyu ambaye kila mtu ananizungumza ni kwa sababu nimejifunza vitu vingi kutoka kwa Liboff na Desailly. Mimi nikiwa pale kama Ball Kids, nikiwa mdogo na watazama wale wachezaji wa kigeni na watazama wale kaka, kaka zangu. Kwa leo mimi nacheza, leo mimi nacheza ni kwa sababu nimejifunza vitu vingi kutoka kwa Desailly, nimejifunza vitu vingi kutoka kwa Liboff.
Wakicheza.
Kwa hiyo John Terry huyu ambaye leo anazungumzwa kama kapteni wa England ni kwa sababu ameweza pia kucheza nao wageni ambao aliweza kuwakuta. Alkadhalika pia hata Lampard, hata Ferdinand pia alikuwa na the same opinion kwamba wachezaji wa kigeni wametufanya sisi vijana wa Kiingereza tuweze kukoma zaidi, lakini pia tuweze kujifunza kutoka kwao. Kwa hiyo kwangu lakini hata wakati Wenger akiwa pale Arsenal baada ya mechi nafikiri kuna mwandishi alimuuliza imekuwaje leo umechezesha timu ya kwanza ambayo haina hata Muingereza mmoja?
Ndio.
Jibu lake likawa kwamba mimi sipangi timu kwa kutazama pasipoti, napanga timu kwa jinsi ambavyo tulivyojifunza mazoezini na mchezaji jinsi alivyoonyesha.
Mtu. Yeah.
Kwa hiyo ni jambo ambalo lina mitazamo mingi, ni jambo ambalo lina maoni tofauti tofauti mingi, lakini itoshe kusema kwamba so far tuna wachezaji hao wa kigeni, wana faida zake, wana hasara zake, kama ambavyo jambo lolote linavyoweza kuwa.
Ndio.
Kwa hiyo Waswahili wanasema kupanga ni kuchagua.
Kupanga ni kuchagua.
Ya, kupanga ni kuchagua. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi kama waendeshaji wakati mwingine demokrasia pia inapewa nafasi yake ili tuweze kuona namna gani.
Na Almasi umezungumza vizuri sana, umezungumza vizuri sana na bila shaka wamekuelewa, na ndio maana hata mimi Pomkai hivi sasa ukiniuliza, je, waongezeke ama wapungue?
Yeah. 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 Yeah.
Wewe
Yeah.
Mimi nitakwambia waongezeke kutoka 12 wafike 15, wafike hata 20.
utasemaje?
Hakuna
Bwana.
Yeah. Yeah.
shaka yoyote, hakuna shaka yoyote, kwa sababu lazima tukubali ushindani.
Lazima tukubali
Lazima tukubali ushindani.
Yeah.
Basi sawa.
Yeah.
Sio tuende sasa. Ligi msimu mwingine ni lini ndio kilichotuweka hapa zaidi?
Yeah, sawa. Yeah.
Tuambie. Msimu mpya.
Yeah, tupo kwenye maandalizi.
Ndio.
Kwa maana ya kujibu swali lako la msingi, ligi yetu itaanza katikati ya mwezi wa 8. Yeah, itaanza
Katikati ya mwezi.
Mmeshapanga?
katikati ya mwezi wa 8.
Okay.
Tayari tuna draft ya tayari tuna proposal ya tarehe. Nafikiri baada ya ile wiki ya Community Shield tarehe 8, nafikiri wiki inayofuatia ligi yetu, ligi kuu ya NBC itaenda kuanza pale. Yeah, kwa hiyo unaweza ukaona tarehe 8 tunacheza Community Shield tarehe 8 mpaka tarehe 11, kwa maana tarehe 8 mechi ya kwanza, tarehe 9 mechi ya pili, tarehe 10 mapumziko, tarehe 11 finali.
Ndio.
Kwa hiyo tukimaliza ile finali tarehe 11, wiki inayofuata nafikiri ligi yetu itakwenda kuanza.
Kwa maana tarehe 17.
Yeah, ndio proposal yetu.
17, 18. Wow, kwanza ni CEO ni wapongeze bodi ya ligi kwa msimu uliopita.
Ndio proposal yetu. Yeah.
Yeah.
Kuna improvement kubwa sana.
Nashukuru.
Kuanzia kwenye viwanja tumeona kuna progress, mameneja wamekuwa wana vijali viwanja vyetu kwa hali ya juu sana.
Yeah. Yeah.
Lakini pia kwa namna moja ama nyingine ukifanya comparison ya misimu minne mitano iliyopita na msimu jana, kuna namna waamuzi nao wame improve, wameboreka.
Yeah. Ameboreka.
Sasa kuna changamoto pia za waamuzi za hapa na pale, na moja kati ya changamoto ni baadhi ya magoli ambayo yamekataliwa, na hususa hapa mwishoni hapa wakati tunaelekea kumaliza ligi, kuna magoli yalikuwa yanafungwa yanakataliwa.
Yeah. Yeah. Sahi. Yeah.
Kwa mfano kama bao la Najimu Musa, unakumbuka Tabora versus Simba, Gwede versus JKT ilikuwa
Yeah. Yeah.
JKT Tanzania.
controversial, yeah, ilikuwa controversial.
Yeah. Yeah.
Zipo scenario nyingi sana ambazo zilitokea.
Yeah.
Kuelekea msimu ujao tutegemee VAR ili kuweza kuondoa huo utata, na kama hakuna VAR tutegemee maybe tunaweza kuwa na waamuzi 6 kwenye mechi moja, kwa maana waamuzi wawili kukaa nje ya kila goli.
Yeah. Kwanza hata yes, tutakuwa na VAR katika msimu ujao 2024 2025.
Wow.
Yeah, tutakuwa na VAR na itoshe kusema kwamba tunaanza. Waswahili wanasema safari moja huanzisha safari nyingine. Hatutokuwa na VAR ambayo itakuwa inaweza kukava michezo yetu yote 240, lakini tutakuwa na VAR ambayo itaweza kukava michezo mingi tu ya kutosha, lakini haitakuwa asilimia 100.
Ndio.
Nikirudi kwenye swali lako la msingi, pamoja na kwamba tunakuja kuwa na VAR, lakini bado sioni kama VAR inakuja kutatua hilo tatizo ambalo umelizungumza, kwa sababu kwa mujibu wa FIFA VAR inasimamia mambo matatu: red card or not red card, offside or not offside, lakini red card or not red card, offside or not offside, and then jambo la tatu ni
Alihusiki na goli.
hapana, haihusiki na goli.
Penalty.
Yeah. Yes, penalty or not penalty. Na ndio maana unaweza ukaona katika mechi ya Mamelodi na Yanga, yani VAR walibaki kuwaachia waamuzi wenyewe wafanye maamuzi, kwa sababu sio katika vitu ambavyo VAR inapaswa kuintervene ama kuviamua.
Na Yanga. Kuviamua.
Na ndio maana kama utakuwa unafuatilia vizuri, mi nasema kwamba huu msimu uliopita pale Premier League Arsenal wamekosa ubingwa kwa ajili ya zile point 6 ambazo makosa yale ya waamuzi yalipelekea. Kuna mechi na Newcastle nafikiri, mechi ya Everton mipira ilikuwa imetoka.
Newcastle United, yeah. Sure.
Sio kwamba VAR ilikuwa haikuliona lile tukio, ilikuwa imeliona, lakini halikuwa, kwa sababu halimo katika mambo matatu ambayo VAR inabidi intervene na ifanye maamuzi, kwa ikawaachia waamuzi wenyewe, kwa maana mwamuzi wa katikati na mwamuzi wa pembeni waweze kufanya maamuzi. Bahati mbaya ndio binadamu, mpira ulikuwa umetoka, lakini mwamuzi wa pembeni na mwamuzi wa kati hakuweza kuona. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba yes, ujio wa VAR tunategemea maboresho makubwa ukilinganisha na msimu uliopita, lakini katika yale mambo ya msingi ya VAR, unless otherwise labda wale IFAB kwa kushirikiana na FIFA waje kuongeza vitu ambavyo VAR vitakuja ku intervene. Swala la uamuzi kama ulivyosema ni swala ambalo ni lina changamoto, lakini linapokuja katika ligi yetu, katika nchi yetu, linakuwa na changamoto kubwa zaidi, kwa sababu waamuzi wetu wamebaki na ule ubinadamu wao, wamebaki na jicho lao lile la uamuzi, hawana vyombo. Kwa hiyo ni matarajio yetu sasa vyombo vinakuja, vitu kama hivyo, penalty sio penalty ama sio penalty, offside ama sio offside, na red card au sio red card, nafikiri sasa zinakuja kuwasaidia.
Na sio, sorry kidogo nikukatishe.
Tutakuja kuja yeah.
We binafsi unaonesha kabisa kwamba huna imani kubwa na VAR kwa sababu haiwezi kumaliza matatizo yetu. Binafsi
Hapana, mimi nina imani. Unajua tuko katika dunia,
umesema pale mwanzo unaona kama haitomaliza matatizo.
haitokuja kumaliza matatizo kama ambavyo haimalizi matatizo ambapo
Kwa nini tusiachane nayo?
tayari huko Ulaya kwenye Premier League Board, kwenye mkutano wa mwisho hapa wa Premier League, moja ya ajenda ilikuwa ni either kwenda kufuta VAR ama kuendelea nayo. Nafikiri sisi sote tulisikia.
Nayo ndio. Yeah.
Asa
Ndio. Yeah, lakini ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya hizo changamoto ambazo zimekuja na VAR. Sio kwamba isaidii, inasaidia sana na imeboresha sana, lakini bado kuna changamoto ambazo zinajitokeza kwa sababu VAR imepewa mambo hayo matatu, mambo mengine hawezi kuintervene, wamebakishwa waamuzi wenyewe waweze kuendelea nayo. Nina imani na VAR inakuja kuwaongezea kitu waamuzi wetu, inakuja kuongezea kitu mpira, lakini bado still pamoja na uwepo wa VAR kama ambavyo tunashuhudia Europe sasa hivi, Bado haitokuja, mimi ni imani yangu kwamba haitokuja kumaliza changamoto nyingi hizo za kiuamuzi tulizokuwa nazo.
Hans, nitakuja dakika
Sorry.
Na ndio maana unaweza ukaona kwenye Euro wanajaribu teknolojia ile ya offside, si ndio?
moja, ndio. Ya offside ndio.
Unaweza ukaona hata kidole kikizidi, teknolojia ile inakukamata.
Semi automated, yeah.
Yes, inakukamata, kitu ambacho VAR ilikuwa inashindwa kudetect, si ndio?
Yeah, sure.
Kwa unaweza ukaona hizo improvement za teknolojia, lakini tuanze. Tuanze. Mimi ni imani yangu kwamba zile changamoto tulizokuwa tunakutana nazo ambazo kwa sababu tu tulikuwa tunakosa VAR, yani zitabaki kuwa historia. Maana yake VAR ikija itakuja kuzalisha changamoto mpya, na ndio kawaida. Kila pale mnapoboreka mnazalisha changamoto mpya, mnakaa chini mnaona namna gani ambavyo mtavoziaddress, na ndio maana wenzetu leo wana VAR lakini wanakuja na hizo teknolojia mpya. Yote ni karibu kuondoa hizo changamoto ambazo huaga zinajitokeza kila kwenye msimu.
Mkurugenzi, tukibaki hapo hapo kwenye issue ya VAR kwa sababu ni issue sensitive sana.
Yeah. Yeah. Sana.
Umetuambia kwamba msimu ujao utakuwa na VAR, si ndio?
Yeah, tutakuwa na matumizi ya VAR.
Tutarajie kwa viwanja vingapi vitafungwa hiyo system, na kwa viwanja ambavyo vitabaki uamuzi utabaki ni ule ule kwamba mwamuzi wa kati, fourth official na vibendera wawili.
Yeah. Yeah.
Kingine, VAR inakuja tayari, tutatatua issue ya red card, sio red card, mpira umetoka haujatoka, penalty sio penalty, lakini bado hatujapata solution ya magoli ambayo yamekuwa yanakataliwa.
Yes. Yeah. Yeah.
Hatuwezi kupata vyote kwa pamoja kwa maana ya goal line technology ili kuweza kuondoa matukio tata.
Yeah. Unajua automation kwenye mpira ilianza wakati wa President Blatter, yani ili vuguvugu kwamba twende kwenye goal line technology, twende kwenye automation nyingine za kuweza kuwasaidia waamuzi na vitu vya aina. Na msingi wake mkubwa ni World Cup ya mwaka 66 ambayo Uingereza alichukua. Ilikuwa ya kwanza na ya mwisho, na inazungumzwa alidhulumu. Yeah, aliwadhulumu Wajerumani.
Yakina Sir Bobby Charlton.
No, for the record, kwenye finali ile England walishinda goli 4-2 na kuna goli moja la Sir Geoff Hurst ambaye ndio mtu pekee kabla ya Mbappe alikuwa amefunga hat-trick kwenye mchezo wa finali.
Yes. Yeah. 4-2. Yes. Yeah. Yes, yeah. Yeah. Hat-trick kwenye, yes, kwenye World Cup.
Kwenye goli moja lile mpira haukuvuka mstari.
Yes, yeah. Au kuvuka mstari, yeah.
Na refari ile siku alikuwa ni refari Mrusi.
Mrusi, yes.
Na kuna kisa sasa sijui ni cha ukweli ama utani tu kwamba wakati yule refari anafikia siku zake za mwisho za uhai, wakati akiwa anaumwa, aliulizwa kwamba bwana hivi pale, yeye akajibu Stalingrad.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani alikuwa anataja kuna mji mmoja kwenye vita kuu ya pili ya dunia wa Urusi ulishushiwa sana mabomu na vikosi vya Ujerumani chini ya Adolf Hitler.
Ya dunia. Yeah. Okay. Okay.
Yeah, ndio.
Lakini sasa hata lile goli lingefutwa ingekuwa 3-2 kwa sababu England alishinda 4-2 ujue.
Kwa ilikuwa kama kisasi vile. Ingekuwa 3-2, ni kweli. Ni kweli, lakini imebadilisha, yani imebadilisha ile mazingira, motivation na nini.
Yeah.
Kwa hiyo Blatter yeye majibu yake alikuwa rahisi sana. Anasema mimi nawaelewa. Ya, nawaelewa vizuri sana. Lakini mpira ni universal game. Yani mchezo wa mpira wa miguu ni universal game. Mpira utakaochezwa Uingereza, uchezwe Tanzania, mpira utakaochezwa pale Brazil, ukachezwe si Uganda, ukachezwe Asia. Yani hivyo, unaona mwana, tukisema tuanze kuingiza teknoloji kwenye mpira, yani kuna nchi, yani mpira tutakuwa tumeweka kwenye matabaka.
Okay.
Kuna nchi zitaendelea na huu mpira wetu ambao ndio tuliokuwa nao, lakini kuna nchi zitaingiza hizo teknoloji. Kwa maana gani?
Yes, nithibitishe tu ni kweli tuna.
Kwa maana kwamba automation ni expensive sana, ni gharama sana.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo yeye mtazamo wake ni kwamba FIFA itakapoimarika, tunatamani FIFA imarike ili iweze kufanya kwa nchi zote, members association zote, hizo teknoloji zote ambazo tunazozizungumza. Bahati mbaya hakufika mwisho. Wamekuja uongozi umepokea.
Sio ukae kwenye yes. Yeah.
Ya, umekuja uongozi mpya umepokea, umeanza kuingiza hizo technology. Goal line technology sioni ya kwa nchi yetu Taifa letu, kwa ligi yetu, sioni ndani ya miaka miwili, ndani ya miaka miwili mitatu, kwa sababu kama nilivyosema ni uwekezaji mkubwa, nahitaji pesa nyingi, resource kubwa na vitu vya aina hii.
Ijayo.
Kwa hiyo kwa maana ya goal line technology sioni, lakini kwa maana ya waamuzi sita, sheria pia zimebadilika. Siku hizi hao waamuzi tena hawahitajiki baada ya maboresho ya hizo sheria 17 za mpira wa miguu na mafunzo ambayo waamuzi wanayapata. Kitu kikubwa ni kuendelea kufanya semina nyingi, workshop nyingi, na kama hivyo tayari tumeanza kupokea hizo VAR na vitu vya aina hiyo.
Ambazo zinafungwa viwanja vingapi?
Uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini tutakuwa na mmoja ya partner wetu amejitolea, tutakuwa na VAR ambayo itakuwa ni mobile, kwa hiyo itakuwa inategemea na jinsi ambavyo tutakavyokuwa tumepanga, jinsi ambavyo tutakavyokuwa tume allocate, lakini lengo ni kuona namna gani ambavyo kila timu ya kila klabu katika mchezo wake walau wanakuwa na hizo.
Okay.
Sio mimi, kuna swali kuna mtu hapa amenipenyezea nilirelay kwako.
Yeah. Sawa. Yeah.
Kumekuwa na kitu ambacho inaonekana kama ni kawaida kwa as long as kiko structured, lakini kimewatatiza baadhi ya mashabiki.
Yeah. Sawa.
Swala la kuwepo kwa sponsor mmoja ambaye anadhamini multiple teams, kwamba ni main sponsor kwenye timu moja huku alafu the same entity inatoa sponsorship kwenye klabu nyingine ndogo. Kwa shabiki ambaye anaweza akahusisha hiyo scenario na mambo ya loss of integrity kwenye mpira wetu, nyinyi mnaliaddress vipi?
Okay. Yeah. Yeah.
Mna address vipi hili katika njia ambayo inamuondolea tashwishwi ya aina yoyote ile na mtu ambaye anapata tabu labda?
Yaani hoja ya msingi ni kwamba kampuni moja inadhamini timu zaidi ya mbili labda au
Yes.
Ambazo zinacheza kwenye ligi hiyo hiyo moja.
tatu ambazo zinacheza kwenye ligi hiyo hiyo.
Na labda katika mazingira ambayo pia kampuni hiyo hiyo inaonekana labda iko pia katika uongozi kwenye klabu fulani, maana yake sasa hapo ni kofia mbili.
Yeah, sasa hilo mimi singependa kulizungumzia sana. Nafikiri kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi yetu kuna taasisi ambayo imeundwa kabisa kisheria ambayo inadili na mambo hayo ya fair competition na vitu vya aina hii.
Yeah. Yeah.
Ukitazama bodi, ukitazama shirikisho la mpira wa miguu, zaidi tumejikita katika ile core business ya usimamizi na uendeshaji wa mpira wa miguu. Unapozungumzia masuala ya kampuni, maanake kuna BRELA hapo anahusika, kuna watu wa fair competition, lakini kuna taasisi tena nyingine ambazo zinahusika.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nisingependa kulizungumzia sana kwa undani, kwa sababu nikitazama kanuni zetu hazizungumzi lolote
Yeah.
Na kuna haja ya kuweka kanuni, kuna haja ili kanuni liseme.
katika hilo eneo. Ya lizungumzi lolote katika hilo eneo kwamba labda kampuni moja kwenye kudhamini timu zaidi ya moja na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo mimi ningetamani zaidi kama kuna mtu anaona kuna kitu hakiko sawa, basi nafikiri yes,
Akipoint out ama akiripoti.
Okay, sawa.
aweze kukiaddress, na kwa sababu tuna mamlaka hizo za kisheria, nafikiri wanaweza wakapokea wakafanya
Yeah. Ndio.
Hiyo iko wazi, sio?
kazi na
Hiyo iko wazi, hiyo mnatakiwa waiweke.
Kabisa. Sio amezungumza mengi sana. Nilikuwa namsikiliza kwa umakini sana na yapo mengi sana. Unajua tulikotoka, tulipo sasa na tunakoelekea, bila shaka kuna vitu ambavyo utatuambia hapa.
Yeah. Sahi.
Nakumbuka kuna msimu tulikosa mdhamini kabisa, kitu ambacho binafsi niliumia kweli kweli juma hayo.
Nakumbuka. Nakumbuka.
Lakini hivi sasa wadhamini wanamiminika kweli kweli katika ligi yetu.
Yeah. Yeah.
Mimi nataka uniambie pamoja na wasikilizaji wetu ambao wanatusikiliza, pengine nini kimebadilika hapa Kasongo?
Yeah.
Kuna nini hapa kimefanyika zaidi mpaka kuwa na wadhamini wengi? Maanake tulikuwa tunasikia vilabu vinalia njaa, ukata wa fedha.
Yeah, ni kweli. Yeah, ni kweli. Kwanza la kwanza kabisa,
Ndio.
uendeshaji wa mpira ni gharama kubwa. Ya, ni gharama kubwa, na hakuna namna ambavyo vilabu hivi vinaweza vikaendesha vilabu vyao bila kuwa na mapartners wengi ambao wanakuja wanawaunga mkono.
ili waweze kupunguza hizo gharama za uendeshaji za vilabu vyao. Kwa hiyo ukiniuliza mimi kama mwendeshaji, yani nitatamani zaidi tuwe na sheria ama tuwe na mazungumzo ya kuencourage zaidi makampuni yaweze kuja huku kwenye michezo, hususani kwenye mpira wa miguu, hususani kwenye vilabu, ili viweze kusaidia hivi vilabu tulivyokuwa navyo. Na nisingetamani tuwe na lugha ama mijadala ya kuwakatisha tamaa hao ambao wamejitoa kuja kuwekeza huku kwenye mpira. Lakini kirudi kwenye swali lako la msingi, wakati President Karia anaingia madarakani, miongoni mwa vitu vya kwanza kabisa alivyovifanyia kazi ni issue za ethics, issue za maadili.
Yeah.
Ya, sisi sote ni mashuhuda. Nafikiri katika kipindi cha mwanzo kile cha President Karia watu wengi sana walifungiwa.
Ndio.
Ya viongozi wa vyama vya mpira vya mikoa, viongozi wa vilabu, na vitu vya aina hiyo. Ukitazama msingi wake alikuwa anatafuta sehemu ya kufika. Ya, na mimi kiukweli kabisa katika vitu ambavyo Rais Karia ambavyo hana masiala navyo hakuvifanyia mchezo, na ndio leo hii ameufikisha mpira hapa ambapo tumefika.
Ndio.
Miongoni mmojawapo ni hilo issue za kimaadili, kwamba huna maadili ya kiuongozi, una maadili katika masuala ya fedha, una maadili katika masuala ya governance kwa maana ya utawala bora na nini.
Yeah.
Kwa kweli aliweza kupambana nao katika kiwango kile ambacho sisi sote tulikuwa na mashuhuda, na watu mwanzoni walikuwa hawamuelewi, lakini hatimaye mimi naweza kusema kwamba tumefanikiwa, mpira umefanikiwa. Kwa hiyo mwisho wa siku mwekezaji anatamani kufanya kazi na mtu ama kampuni ambayo haina makando makando, kampuni ambayo imenyoka, klabu ambacho kimenyoka, kuna watu ambao wako well defined, watu wasafi, watu ambao wakipewa jukumu wanalisimamia katika kiwango kile ambacho kila mmoja anatamani kuweza kusimamiwa kama ambapo anasimamiwa. Kwa naweza nikasema kwamba kwa nini makampuni mbalimbali sasa hivi yanamiminika kuweza kudhamini vilabu, kuweza kudhamini federation, kuweza kudhamini bodi, ni kwa sababu tumetengeneza platform ya watu wenye maadili waweze kusimamia vilabu, watu wenye maadili waweze kuwa viongozi wa vyama hivi vya michezo ya mikoa, vya wilaya, lakini waweze kuwa viongozi wa shirikisho, waweze kuwa viongozi wa bodi.
Okay, sawa, tunarudi, maswali bado yapo.
Yeah. Yeah.
Yes.
Tuna maswali hapa, muda sio mrefu tunakwenda kwa Nasib Mkomo ambaye yuko mtaani kuhusiana na mjadala wetu ambao tuko na wewe hapa kwenye round table, lakini tumalize na hili kabla ya kwenda mtaani na wasikie mtaani wanasemaje.
Yeah. Sawa. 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 Sawa.
Ligi yetu kwa nini inachelewa ratiba yake kutoka? Sio tunaona ligi za wenzetu tayari watu washasema mwezi wa ngapi, mwezi wa 8 ligi inaanza.
Yeah.
Sisi kinachotuchelewesha kikubwa ni kitu gani?
Yeah, kwetu sisi ratiba ndio planning tool, ndio mpango kazi wa klabu, ndio mpango kazi wa bodi, mpango kazi wa shirikisho, mpango kazi wa makocha, lakini pia hata mpango kazi wa mapartners wetu pia ambao tunafanya nao kazi zile za kila siku. Ratiba kwetu sisi ni kitu ambacho tunaamini ratiba lazima iwe rafiki. Unapokuwa na ratiba rafiki utakuwa na shindano rafiki. Tusingetamani yatokee yale ambayo sasa hivi yanatokea kwa wenzetu. Mathalani pale ukienda pale ligi ya Misri, juzi Zamalek ameshindwa kupeleka timu, amekataa kupeleka timu, na msingi wake aliwaambia wale federation ya Misri kwamba bwana Al Ahly ana viporo vingi, kwa hiyo sisi wengine kuendelea kucheza wakati ana viporo zaidi ya 8 ni jambo ambalo lina ukakasi. Kwa hiyo sisi maoni yetu ni kwamba Al Ahly amalize viporo vyake tutakapokuwa sawa ili sisi tuendelee.
Tuendelee.
Lakini federation walipuuzia, wakaona kama hawana hoja. Zamalek wakasema sisi hatupeleki timu ya kama sisi mnatupuuza manake. Kwa hiyo tuna huku kukawia huku kuna maana kubwa sana kwa maana ya ratiba, tukiamini ratiba ndio kila kitu. Kwa hiyo ni imani yetu tumeliendea ili jambo la ratiba vizuri, tuko mwishoni. Nafikiri hatuna zaidi ya wiki mbili tutaweza kutangaza ratiba yetu tukiwa tumejiridhisha pasina shaka kwamba ni ratiba ambayo Itakuwa rafiki kwa vilabu, itakuwa rafiki kwa mapartners wetu, lakini itakuwa rafiki pia kwa mashabiki na wadau wa mpira wa miguu.
Na tukirudi kutoka kwa Nasib Mkomwa, mkali wa dimba, CEO atakuwa anamaliza na sisi na tuambie hizi ratiba zao za
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndio.
wanazotoa. Hatujawahi kuona Simba na Yanga wakianza mechi za kwanza. Yaani utasikia mwezi wa 4, mwezi wa ngapi, labda tuambia kwamba kwenye ile draft kila wakiingiza ina
Nimeusikia ujumbe mzito
Ujumbe mzito.
You have a comment?
nimeusikia.
Una comment yoyote?
Hapana, sina comment.
ana comment. Bwana CEO amalize na lile
Haya.
Amepokea.
swali langu.
Ndio.
Simba na Yanga mnawakupesha kupesha kwenye ratiba ama ratiba ndio huwa haikubali hawa watu wakutane?
Ndio.
Hapana, hapana, haijatokea tu. Unajua tunatumia software. Kwa hiyo inawezekana kwamba software
Aiwanasi.
haijawanasa kucheza mechi.
Ndio.
Haijawanasa, lakini ipo siku itatokea tu.
Ipo siku inatokea.
Yeah, ipo siku itatokea.
Sawa sawa, CEO. Tumalize na hili.
Yeah.
Hii kanuni ya imani za kishirikina imekuwa janga kweli kweli, kwa sababu kila kukicha kwenye ligi msimu uliomalizika hivi vitendo vinachukua nafasi sana.
Yeah. Yeah.
Naona karibuni hapa kulikuwa na mdahalo wa baadhi ya waandishi wa habari walijumuika nao pale, walipendekeza nini na kile walichokipendekeza Kasongo, nyie mnakiona kina uthamani kiasi gani ili kukomesha hili swala la imani za kishirikina katika michezo?
Yeah. Yeah. Yeah, katika kanuni ambazo zimevunjwa sana katika msimu uliotangulia, kwa maana ya msimu wa 2023-24, ni hiyo kanuni ya masuala hayo ya kishirikina. Yeah, ni kanuni ambayo imevunjwa sana, imevunjwa na vilabu kwa ujumla wake, viongozi, wachezaji, mashabiki. Yeah. Kama kawaida tumekuwa na maboresho ya kanuni kila pale ambapo tunapomaliza msimu. Kwa hiyo huwaga tunapokea maoni tofauti tofauti kutoka kwa wadau tofauti tofauti. Miongoni mwa kundi ambalo safari hii lilikuja na maboresho ya kanuni, maoni ya maboresho ya kanuni kwa ajili ya msimu wa 2024-2025 ni kundi la waandishi wa habari za michezo.
Ndio.
Na bahati nzuri waliandaa kama maboresho maoni 10, na katika maoni hayo 10, maoni mojawapo ni kipengele hiko cha masuala hayo ya kishirikina.
10. Ndio.
Kikubwa wao wamejaribu kuonyesha ni jambo lisilopendeza, ni jambo ambalo linashusha hadhi ya ligi yetu, thamani ya ligi yetu.
Na.
Ligi yetu imekuwa kubwa, kwa hiyo wao wamependekeza kwamba timu itakayothibitika imefanya hivyo, aidha timu ama mchezaji ama mashabiki, basi ikatwe pointi 3.
Ndio.
Sisi sekretarieti tuna jukumu la kupokea na kuchakata, na baada ya kuchakata tunaweka katika sura ya uwasilishaji.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunaenda kuwasilisha hayo maoni yote tuliyopokea katika kile kikao ambacho ndio uwaga kinapokea, kinajadili and then kinaazimia kanuni gani iweze kwenda, kanuni gani isiweze kwenda.
Yeah.
Kwa hiyo tuna hicho kikao wiki ijayo na wenye viti. Kwa hiyo tutawasilisha hayo maoni ambayo tumepokea and then wenye viti wa vilabu watajadili pale watakapoona kanuni gani ipite, kanuni gani tuweze kuidrop, sisi tutakuwa na jukumu la kupokea na kupeleka kwenye kamati ya utendaji.
Sio, tunakushukuru sana na tunaomba pia hiyo software ambayo haijawakutanisha Simba na Yanga mwanzoni ipambane pia iwaweke Simba na Yanga saa 8 zikutane mechi zao za saa 8 za saa 8, maana na wao wachomwe najua vile vile.
Asante sana. Yeah. Tumepokea. Unawe wachomi najua, si ndio?
Ligi ni hiyo hiyo. Basi tunakushukuru sana kwa kuja.
Nashukuru sana jamani, shukrani sana.
Asante.
Asante, tuko pamoja.
Asante sana. Tulikuwa na CEO hapa Almasi.